Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa kama una malengo na kama pia umekuwa ni mpambanaji mkubwa kabisa. Mimi napendaga kuita mpambanaji namba moja kwenye maisha yako. Keep on that, keep on pushing, make sure kwamba haupotezi dira pia, na make sure pia malengo yako unahakikisha unaangalia kama yanaenda ama kama hayaendi. Lakini pia kuwa mvumilivu kwa hali ambazo zitakuwa zinajitokeza. Sometimes unakutana na changamoto zilizo nyingi. I know warembo zangu mnafahamu mambo gani ambayo huwa yanajitokeza, lakini pia watu wangu ninajua fika kabisa mnajua kwamba changamoto zinakuwaga ni nyingi sana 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 sana. Sasa miongoni mwa watu ambao nina uhakika wana malengo pia ni mrembo Kajala ambaye sasa hivi naona furaha yake inazidi kutaradadi. Yaani maisha ambayo anayo na Harmonize sasa hivi ni maisha ambayo kwa kweli kabisa kama alikuwa ni mrembo ambaye aliyaweka malengo kwa muda mrefu, basi anafaidi malengo ambayo yuko nayo ama aliyokuwa nayo kwa kipindi cha nyuma. E bwana, Harmonize amemchukua Kajala na kumpeleka kwenye moja kati ya makasino makubwa zaidi jijini Dar es Salaam, na kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa maisha ya Harmonize tokea kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuwa yuko karibu na Harmonize, na Harmonize alikuwa ni mwanafamilia ya Wasafi aka WCB. Nikizungumzia zaidi WCB kwa sababu kuna tofauti kati ya Wasafi Media, Wasafi yenyewe tukitaja, lakini pia na WCB. Mimi nazungumzia WCB. Unaambiwa hii ni moja kati ya video ambayo inaweza ikawa inakuonesha kitu. Itazame kwa umakini pia mwana HAS_BILLION. Inaonesha baadhi ya mambo ambayo yaliwahi kujitokeza kipindi cha nyuma, ambapo Diamond Platnumz alimchukua mrembo Tanasha, na alipomchukua mrembo Tanasha akatoka naye pia akaichukua pia familia ya Harmonize. Alikuwa ni Harmonize pamoja pia na mrembo wake, namzungumzia mrembo Sara, wakiwa wana enjoy maisha, wakawa wametoka na kwenda eneo hili ambalo pia unaweza ukawa unaliona sasa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize, ambapo yeye anatumia jina la Harmonize_TZ, ameweza kupostia picha hii moja ambayo unaweza ukawa unaiona. Ni picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na mrembo Kajala na wote kwa pamoja akiwa kwenye hii casino usiku, majira usiku hivi, then wakiwa na celebrate, wana enjoy michezo ambayo mara nyingi imekuwa ikifanyika majira kama haya ambayo pia HAS_BILLION ana wana HAS_BILLION wote tunatazama kwa pamoja na kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Walikuwa wanacheza ni kama bao hivi, wale ambao wanajuaga ile michezo ya draft. Yes, ilikuwa ni mchezo fulani hivi wa draft ambao mara nyingi huwa una aina kama tatu hivi za ushindi. Kuna ule ushindi ambao unamfunga mwenzako bila kuingia wewe king, ambapo kuna jina ambalo linatumikaga sana, nadhani kwa mwana HAS_BILLION huwa analifahamu pia. Jina fulani hivi ambalo unamfunga mtu bila kufika mwishoni na kuwa na kete moja hivi ambayo ina uwezo wa kutembea kwenye njia ambazo zinakuwa ni maalum kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Ukitazama hii video vizuri mwana HAS_BILLION, unao uwezo wa kuona namna gani ambavyo pia Kajala pamoja na Harmonize walikuwa wanacheza na kuenjoy pia. Na naona nadhani huenda Harmonize alikuwa amepigwa hapa. Inaonyesha namna gani ambavyo mara baada ya ushindi kuweza kujitokeza, Harmonize alijikuta na furaha ya ajabu, na wakati anafurahia anaona hapa mkono wa Kajala uko juu ya bega la Harmonize na anaenjoy na kucelebrate kila ambacho anakipata kwa sasa hivi kama furaha kutoka kwa Harmonize. Lakini pia alimepata nafasi ya kuweza kutumia akaunti ya Kajala, nikatazama namna ambavyo pia Kajala alikuwa anaenjoy maisha. Nikagundua pia Kajala ni sehemu ya urembo ambao pia wanafurahia maisha yao. Ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ukiachana na hii video ambayo unaitazama kwa sasa, Kajala amekuwa akitumia Insta story zaidi kuliko Instagram feed. Kwa hiyo ni sehemu ambapo mara nyingi unakuta video inaweza kuexist ndani ya masaa 24 then baadaye inafutika. Kwa hiyo kwa upande wa Kajala amekuwa akitumia sana akaunti yake mama zaidi ya Instagram kwenye upande wa Insta story kuweza kuweka matukio ambayo amekuwa akihappen zaidi kwenye maisha yake kwa kipindi hiki ambacho yupo pamoja na Harmonize. Sasa kama ni kuigiziwa maisha, Basi naweza nikasema kwamba haya maisha wanayoyaigiza yanaweza yakawa na uhalisia ndani yake. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba Kajala na Harmonize wanatuigizia, eh? Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hakuna kuigiza kwa design kama hii. Nakumbuka pia ilikuwa ni juzi wakati na kusogezea moja kati ya bara ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Kajala pamoja na Harmonize walikuwa na celebrate kwenye HK Village. Mrembo wangu aliniambia kwamba inapofikia hatua watu wawili au watatu wanapokuwa karibu, especially zaidi wawili na jinsia mbili tofauti, nazungumzia mrembo pamoja na mtu wake pia, kama Kajala pamoja na Harmonize, wanapokuwa pamoja na wakawa hawashei vitu in common. Harmonize anapiga mziki, lakini Kajala amekuwa kidiri zaidi na masuala mengine nje ya mziki. Tunajua kwamba Kajala ni mwana bongo movie zaidi, mwigizaji zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa uigizaji na mziki ni vitu ambavyo zote ni tasnia, lakini haziendani kwa kiasi kikubwa. Ukiona watu kama hawa wakikaa pamoja, hata kama wanafanya show off, basi mapenzi yanaweza akazaliwa ndani yake. Lakini pia tumeshabahatika kuziona baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonesha kabisa mrembo Kajala akiwa anashika viungo maalum, akiwa anashika sehemu maalum za Harmonize. Yani kama ni bastola basi alikuwa anashika sehemu ya kupigia. Basi sio rahisi kwa watu wa kawaida, marafiki wa kawaida kushikana hivyo. Moja kwa moja tunaweza tukajipa pia confirmation ya kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa Harmonize pamoja na Kajala wakawa wako kwenye ulimwengu wa mahaba ama ulimwengu wa mapenzi. Kwa wananzengo, ninazungumzia wale watu ambao tayari wanafahamu mahusiano, wana uwezo wa kusimama na kuniambia HAS-BLLION, kila ambacho nakiona kwenye mitandao ya kijamii bwana, wanaigiza, hakuna lolote pale. Yaani wanatufanya sisi kama vile ndo tunaanza mahusiano. Lakini pia unipe sababu ya msingi pia mwana HAS-BLLION, kwa sababu ninachokiona hapa sioni maigizo. Na warembo pia wanafahamu wanapokuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano, wanapoipata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwa watu wengine ambao pia wanakuwa wanaonesha pia show off na mahusiano, wanajua fika kabisa hapa kuna mchezo unaendelea, lakini pia hapa kuna mahaba yanaendelea. Hapa bwana, mimi ninachokiona ni kama vile kuna mahaba yanaendelea, yani watu wameshaingia kwenye mahusiano and that is a love, tunaita mapenzi kwa sasa hivi. Mimi nitaendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Ninajua kwamba utaendelea kwa sehemu ya HAS-BLLION. Nikusisitize kuhakikisha umesubscribe, lakini nikusisitize kuhakikisha umebonyeza alama kikengele ili uendelee kuzipokea pia update zetu masaa 24. Lakini pia Instagram utatupata kwa jina hilo hilo la HB_HASBillion. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.